Mbili. Niko na hiki tunaita tourniquet na niko na crepe bandage hapa. Okay? This is a crepe bandage. Je, mtu akiumia kazini unaweza fanya nini? Assuming mtu amefaint at workplace, what is the management? Now, it is very simple. What you should do, ukiona mtu amefaint, just come, turn the casualty alale na mgongo kama alikuwa amelala na tumbo, turn the casualty alale na mgongo, then elevate the leg. Inamaanisha uinue miguu yake. Ukiinua miguu yake, una turn the casualty analala na mgongo, unainua miguu. Kwa nini unainua miguu? The reason as to unainua miguu, unataka damu ifike kwa brain. The reason as to why you fainted, ama she fainted, ama they fainted, it is because circulation to the brain imekuwa what? Disrupted. So ukipata amefaint, usihangaike, using'ang'ane kwenda kumchukua na unambeba. Turn the casualty place yenye yako, alale na mgongo, then elevate miguu. Ukisha elevate miguu, bleeding, damu imefika kwa brain. Within 3 to 5 minutes ataamka. Akiamka now utapata ya kwamba amekuwa confused. Ako confused, hawezi kumbuka ile kitu ili happen. Explain to the casualty what happened. As simple as that. Kama alikuwa na simu ama pesa yake imeanguka in the process of falling down, chukua ile simu yake umrudishie. Simple management ya mtu mwenye amefaint at workplace ama kule nyumbani. Turn the casualty, alale na mgongo, elevate the legs, then kuelevate the miguu inamaanisha uwekelea kwa bag ama kwa kiti. Breathing, mean damu ikifika kwa brain ataamka within 5 to 3 to 5 minutes. Simple management ya mtu mwenye amefaint. If utaweza kuwa na swali unaweza uliza. Now, what happens? Mtu ameshikwa na asthmatic attack at workplace. What can you do? Si kila mtu boma mingi ziko na asthma. Si ndio? But now what should we do? First tunapata ya kwamba inafaa kuwa mandatory kwa every institution, lakini hatujafikia pale. What should you do? First aid ya mtu mwenye ameshikwa na asthmatic attack. What you should do, ukisha realize ya kwamba mtu ameshikwa na asthma, don't panic. Allow them to sit the way you are sitting and lean forward. Inamaanisha keti vile umeketi na lean forward. Akisha lean forward, what should you do? Encourage the casualty and reassure them. Now, what is the trigger? Huku tumetoka unaona kuna vumbi mingi. Kama ni vumbi nyeshe. Okay, sorry. Unafungua nini? Unachukua Masai leso, omba Masai leso mahali ama warembo wako kwa hii gari wanaweza kuwa na leso. Muombe, sawa? So, hilo casualty wako, what you should do, waje mnashuka mkuwe na jioni njema. So, casualty ameketi ana lean forward, funika yeye hivi. Ushamfunika. Ukifunika unataka ku prevent, you are preventing dust. The attack, the trigger. Inaweza kuwa ni perfume dust, eh? Ama pollen ama kitu kingine inaweza kuwa imetrigger. Kama ni baridi bado ni the same. So wakati umefunika hivyo dust haiwezi ikaingia, si ni kweli? Wakati uko na maski za hizi, umevalia maski lakini dust haiwezi ikakuingia kwa haraka sana. The same case applies kwa mtu mwenye alikuwa na asthma attack secondary to cold, kama baridi ilikuwa imetrigger, what happens? Unapata wakati umefunika hivi, alikuwa na difficulties in breathing. Okay? Now, kama baridi ilikuwa imetrigger, wakati umefunika mtu hivi, si utaanza kusweat pale ndani. Una breathe in and out warm air, okay? So ukibreathe in and out warm air, this is the normal airway. This is the normal airway. Unapata kwamba mtu akishikwa na attack inakuwa constricted, inakuwa narrow. So unakuwa na difficulties in breathing. Wakati una breathe in and out unasikia kuna wheezing sounds. Okay? Now, mtu ako na asthma hafai kulalishwa na mgongo na hafai kulala kabisa. Let them sit and lean forward then you are seated. Then from there encourage them to breathe slowly. Within 5 to 10 minutes mtu ataamka. There's a possibility anaweza kuwa na inhaler. Kama mtu ako na inhaler, saidia and help the casualty kutumia ile dawa yake anatumia. Okay? You open the inhaler, angalia kama ime expire. Kama haija expire, now you need to give him the first puff. Una aim wakati ana breathe in. Una puff ya kwanza, then unamwambia na hold hewa. Ana hold hewa for a few minutes. Okay? Few seconds. Again, if you deliver it properly, utapata ya kwamba the asthma will go away. Makosa yenye utafanya kubwa ni kulalisha mtu ako na asthma. Unaweza kuwa umeenda Mount Longonot, Karura Forest, mtu ameshikwa na asthma. Remove the problem from the casualty ama remove the casualty from the problem. Ukiwa Mount Longonot ama huko Karura Forest, hauwezi mtoa kwa msitu haraka, si that's a long distance. Just sit the way you are, chukua jacket, funika casualty, prevent the trigger. Trigger nimesema ni pollen ama something kwa msitu inaweza kuwa imetrigger. Ukifunika hivyo sasa utapata dust hizi ikamuingia. As simple as that.
What happens wakati mtu amekuwa na epilepsy? The first aid I'm giving you today is free. It's not chargeable. Ni awareness. Na ukikuwa ni daktari, wewe ni first aider. You can do refresher today. So mtu akishikwa na epilepsy, what should you do? Okay? Mtu akishikwa na epilepsy kwa hii gari, don't hold on to them. Hata kama ni kwa nyumba, don't hold on to them. What should you do? Allow the convulsions to go away. Okay? Kuna kitu kingine pale. Okay? Na kuna kitu kingine hapa. So, allow the casualty, allow now the convulsions to go away. Wacha mtu apite kwa amani, okay? After the convulsions zimeisha, what you should do now, okay? Don't put anything into their mouth. Usiweke kitu kwa mdomo, usiweke kijiti ama kijiko. Once the convulsions zimeenda, turn the casualty into recovery position. How should you turn someone to recovery position? Now you find that now, kwa sababu hamjajua first aid, just tilt the head. Just tilt the head. You tilt the head. Kama kuna mate inatiririka, itiririke ikimwagika pale chini. The reason being, anaweza meza mate akilala na mgongo. Akimeza mate anaweza choke. Choking ni kunyongwa. Anaweza nyongwa na mate ama chakula. Lakini kwa sababu alikuwa na epilepsy, tilt the head, mate itiririke nje, akiamka unapatanga wengi amekuwa amejikojolea, which is normal. Cover them. Why do we cover? There's a possibility the first attack ilikuwa due to panic. The second one, akishaona amejikojolea ama amejiwet na kila mtu ameona, anaweza shikwa na second attack. Are you getting this? So you need to cover them. Ukimcover hivyo, then remind them that the reason as to umemcover ni ya kwamba nguo yake iko wet. Ukishamfanyia hivyo ako sawa. Any epilepsy that lasts more than 10 minutes. Mtu ameshikwa na epilepsy imelast more than 10 minutes. Huyo mtu anafaa kuenda hospitali. Mtoto mdogo akishikwa na epilepsy, don't confuse convulsions ya mtoto mdogo na mtu mkubwa. Mtoto mdogo anaweza kuwa kuna nini? Infection. So peleka mtoto hospitali aende aonekane. Na mtu ako na swali? Any question? Wacha tuingie kwa nose bleeding. Mtu akianza ku nose bleed, what should you do? It is very simple. Let the casualty sit and lean forward again. Mtu ako na nose bleeding, sit and lean forward. Then you are sitting, lean forward. Then pinch the soft part of your nose. Hapa. Hold there for 10 minutes. After 10 minutes, achilia. Okay? Now, is there nose bleeding? Yes. Hold again another 10 minutes. Bado hajaacha, again another 10 minutes. Nose bleeding that lasts more than 30 minutes, huyo mtu anafaa kwenda hospitali. But if the first 10 minutes it is stop the bleeding, ama nose bleeding, then encourage the casualty not to speak ama kusneeze kwa sababu itatrigger the nose bleeding again. Kule nyumbani naona unachukua kitambaa unaweka maji, unawekelea hapa. Si wanafanya hivyo? Then wanalalisha na mgongo, si ni kweli? Amsilalishe na mgongo sasa. So ukilalisha na mgongo, nose bleeding is still active. But now wanameza damu. Akimeza ile damu ita induce vomiting. Ikiinduce vomiting inamaanisha ataanza kutapika. Akitapika, there's two things that might happen. Anaweza tapika, okay? Akitapika anaweza tapika damu ama matapishi ingie kwa airway. Ikiingia kwa airway atachoke. Let me tell you, hata maji kidogo ikiingia kwa lungs, utashikwa na kitu tunaitanga secondary drowning. You cannot survive unless uende kwa hospitali. Okay? So hatutarahisha mtu hivi. Anaketi ana lean forward, you pinch the soft part of your nose. Hata kama ni mtoto mdogo, mtoto mdogo unafaa kumshikia mwenyewe. Then anafungua na mdomo. Sawa? Kuna swali? Any question? Huh? Mwenye kuna swali naomba uulize. Leo ni basic first aid. Kesho utauziwa ngumu na utauziwa mask. Buy them. Mtu akikuzia maji kwa gari, nunua na ukunywe. There's no problem. Sell. Ni sawa? So kwa wenye wameingia kwa gari, nimegusia fainting. Fainting inasababishwa na mtu kusimama kwa muda mrefu, casualty alale na mgongo, then elevate miguu. Kuelevate ni kuinua miguu. The reason unainua miguu ndio damu ifike kwa brain. Sawa? That process just takes only 5 to 10 minutes. Now ataamuka akiwa confused. Akiamuka akiwa confused, what you do, explain to them what you did to them. A period. Hakuna kitu mingi. Watu wa kifafa, msiweke kijiko kwa mdomo, msiweke kijiti na usitoe ulimi yake.
Sawa, what should you do? Unafanyanga aje mtu ako na kifafa? Epilepsy. Unafanyanga aje? Eh?
Namwekanga
Unamweka spoon. Alafu tumeweka spoon.
asijiume ulimi.
Unamweka spoon asijiume ulimi. So leo usimweke kijiko na usimweke kijiti, ni sawa? Na wewe unafanyanga aje? Eh? Mtu ako na kifafa, akishikwa na kifafa utafanya aje? Unafanyanga aje nyumbani? Eh. Anakaa vile umekaa. So unapata now epilepsy today, wacha niwaeleze kidogo. Epilepsy is a neurological disorder. So unapata muscles zote zina relax. Ikirelax haezi keti. So you now need unatoa kama kichwa inagonga huku, unagonga huku. Toa the object, eh? Toa mawe na toa chuma, asigonge. So what should you do? Allow the convulsions to go away. Zimeisha. Zikiisha, tilt the hand. Ndio mate itoke. Lazima atakuwa anatoka na mate. Now usiweke na usimpe maji. So mpe dakika 5 ama 10 ataamuka. Akiamuka kama amejikojolea, nimesema funika. Kwa sababu gani? Akiona amejikojolea anaweza shikwa na second attack. Ni sawa? As simple as that. Then kama ni first attack, unaweza mzungusha aende kwa hospitali. Yes. Na mtu ako na swali? Na mtu ako na swali? Eh? Conductor wetu. Ah, ni aje? Sasa nikuulize. Eh? Ukibeba mtu kwa gari ana nosebleed, unamfanyanga nini? Unamwinamisha na nini? Na mgongo.
Utaua bwana.
Alafu
Wapi? Wapi?
eh? Unamwinamisha na mgongo alafu
Pia samahani
eh?
Pia
So aketi, wacha aketi, ni passenger wako. Anafaa aketi venye wewe ameketi, anainama hivi. Then I pinch soft part of the nose. Just 10 minutes. After 10 minutes achilia. Kama kuna nose bleeding, repeat again. Okay? Ikiisha ni sawa. Kama kunayo again. Unaona nose bleeding ikimaliza 10 minutes, 30 minutes. Peleka kashoto hospitali. Sawa? Eh, asante baba, asante. Kuna mwingine ako na swali? Yes.
Kuna hii umetuambia mtu akifaint.
Mtu akifaint, yes. Yes.
Nyumbani siku hizi
Eh.
tunamtoa kiatu yenye amevaa,
Unamtoa kiatu amevaa, yes.
then tunamweka kwa nose. Anaku hiyo
Unamweka kiatu kwa nose. Yes, alafu eh? Ati?
Hiyo sahani
Ati?
nyumbani mtu akifaint akianguka, sasa mimi sijui wengine, namtoa hiyo kiatu yenye alikuwa amevaa, then namweka kwa mapua yake apumue hiyo harufu ya hiyo kiatu, then anaamka.
Eh. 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 Yes. Kwa nose. Eh. Eh. Alafu anaamuka. Does that work?
Okay.
Ina work?
Kama mimi
Eh.
Inategemea na kiatu kama inanuka
Eh?
Naonanga tu
Eh.
vizuri na anaamka.
Ah, unajua hiyo nini,
Huyu
Hiyo ni belief.
nilionyeshwa na wengine tu, hata mimi nikaanza
anachukua kitunguu anafanya hivi anamwekea.
pia hiyo.
Na kwa mapua na anaamka.
Kuna ingine pia hiyo kitunguu nachukua, si nimemtoa viatu na scrub kwa mguu zake hapa.
Eh. Eh. Yes. Eh. Na anaamka. Unafanya nini baba?
Mtu akifanya.
Yes.
Mwenye nishai kesi nishaiona ni hiyo ya epilepsy.
Yes.
Kazini yangu alikuwa na hiyo ugonjwa, so ashianguka tukiwa na yeye.
Eh.
So kitu sijui umesema ni muscles zinakuwaga zina, but sasa so like kitu nilifanya juu watu wote walikimbia, juu tulikuwa kwa pool, so watu wote wakakimbia, mimi nikabaki na yeye.
Eh, zina relax. Inatangwa neurological disorder. Yes. Yep. Yep.
So mimi sikuwa nishamuona kama ameanguka, nikafanya kumshika mikono juu alikuwa ako na nguvu, yani ana vibrate.
Eh. Yes. Eh. Eh.
Sasa nikamshikaga mikono tu hivyo, tulia, katulia, katulia.
Eh.
After 5 minutes sasa ndo nikaona as in nguvu ikaisha kwanza, akalala.
Eh. Eh.
Mimi niko tu hapo nimengoja, akaamka.
Eh.
So but aliamka kana memory, hata hajui what happened.
Na akaamka. Yes, anamkanga hata akitafuta pikipiki kwa mfuko na hakuwa nayo.
Yeah, yani
Anatafuta kila kitu huku, unaona?
ana memory.
So ulifanya vizuri kwa sababu haukumshikilia. So next time usimshikilia, make sure asianguke kwa maji, asianguke kwa moto na asilale kwa kitanda peke yake na asitembee kwa footbridge peke yake. So allow the convulsions to go away. Then akisha convulsions zikishaenda, in case kama anatapika ama mate inatoka, tilt the head peke yake. Mate itatoka ikimwagika chini. Then akiamka muelezee what happened. In case kama amejikojolea, which is normal, funika yeye kwa sababu warembo wanaweza kuwa wameona. Sawa?
Bado ni mwanaume, si ndio? Akiamka, just cover na jacket yako ama yake. Muelezee nimekucover kwa sababu gani, nguo yako iko swollen. Ni hivyo peke yake. And that's a good first aid ya mtu mwenye ako na epilepsy. So usiweke kijiko wala kijiti kwa sababu ukiweka ndio ita cause trauma, itaanza kuvunja vunja meno na kutoboa huko. Sawa? So nyinyi nyumbani mnafanya aje?
Kile kiatu
Ya kiatu ndio unajua. Hiyo kiatu. Sasa hiyo ya kiatu ni home remedies, traditional beliefs. Usifanye hivyo kwa sababu ukimwekea ile kiatu harufu yake ni mbaya. What happens? Akivuruta harufu ya kiatu anavuruta kitu yenye si safi. So utapata brain itapata hewa yenye ni mbaya. Ni sawa? Okay, bado itaanza kumharibu. What should you do?
Sawa.
Now elevate the legs. Inua miguu yake, turn the kasho na mgongo, inua miguu. Ukiinua miguu, mpe only 3 minutes. Tunainua miguu ndio damu ifike kwa brain. Remember wakati unaanguka, ulianguka kwa sababu kumekuwa na disruption ya blood to the brain. Hakuna kitu kingine. Yes, hata kama mnakula chakula pale akifaint, ameanguka. Na ina faint kwa sababu ya breaking news, bad news, ama umefurahia sana, ama damu imekuwa disrupted juu kuchoka. So turn the kasho na mgongo, inua miguu peke yake. As simple as that.
Okay, na kuna swali na mtu mwenye ako na kizunguzungu.
Yes. Kizunguzungu ndio hiyo sasa.
Mimi ndo naingia tao.
Kizunguzungu na kufaint ndio the same thing. Okay? Unasikia kizunguzungu una faint.
Shule.
Kuna mtu mwingine ako na swali? Asthmatic ati mnafanya nini asthma? Mtu ako na asthma?
Ah, alafu
Asthma.
Asthma
Eh.
nitoke saa ngapi sasa?
Asthma, so ni mrembo ameingia kwa gari ako na perfume. So mtu amekuwa na difficulty in breathing. Unakumbukanga wanasemanga hivyo? So msupport ya lean forward hivi.
Eh? Sasa ile unajua lazima leo tudiscuss uko wapi wewe?
Then trigger ni perfume. Tunasemanga unaweza mtoa kwa shinda ama unatoa shinda kutoka kwa huyo mtu. Huwezi mtoa nje juu kunanyesha. So wakati amelean hivyo, chukua jacket funika eh.
Sasa fanya hivi. Eh?
Samfunika. What do you want?
Naingia basi wewe tupatane na huko kwenu basi.
You want to create a warmer environment na unataka ku prevent the dust. Kama trigger ilikuwa ni baridi, ni baridi ilikuwa imetrigger, si ndio? Kama perfume. Kama ni baridi, for example, ukimfunika hivi, ukijifunika sahi kwa blanketi, what happens?
Mi shule siwezi kaa.
Joto, si ndio? Kwa sababu wakati una breathe in and out, unapata within the environment imekuwa warm.
We ama we niambie ni wapi tunaweza discuss vizuri.
Sawa? This is the normal airway. Ukishikwa na attack inakuwa narrow, constricted kwa sababu ya baridi, sawa? Akianza ku breathe in and out warm air inaanza kufunguka polepole, inakuwa dilated again.
Eh, ndio. We gani yako comfortable?
Ni hivyo. Kama ni perfume, dust, cold, ilikuwa haiwezi kamshika, umefuni.
We yako gani iko comfortable?
Then you need to keep them reassured. You need to reassure them. Again, usimulalishe hata kama ni usiku, usimulalishe kwa kiti ama kwa kitanda mtu ako na asthma, kama ni mtoto wako. Na ukipigiwa simu, mwambie mtoto wako ameshikwa na asthma. Okay? Mwambie uliambia kwa gari mtu hafai kulalishwa, mwambie ketisha mtu, umemketisha msupport.
Basi tukutane shule tena. Basi tukutane basi huko shule sasa.
Uko nyuma yake msupport, funika hivi. Then you need to call for help, eh? Unaweza mpeleka hospitali kama after attempt zote zimeshindikana, unaweza mpeleka hospitali using the available materials, transportation, gari ya rafiki yako, pikipiki ya rafiki yako na vitu kama hizo.
Acha eh? Eh? Sasa acha basi ni kama tukutane.
Sasa baba. Yes, hizi leo class ya leo iko sawa kabisa.
Sawa sawa.
Eh? Okay, kuna mtu mwingine ako na swali? Kuna mtu mwingine ako na swali? Yes.
Unapatanga watu wako na asthmatic hawataki kushare.
Yes. Hawataki kushare what?
Labda umekaa na mtu
Hawataki kushare nini?
hiyo problem ako na asthmatic, hawasemi hawataki kushare hiyo problem ati ako na asthmatic, hiyo problem ati ako na asthmatic, ako na hiyo ugonjwa.
Hawataki kushare the same kiti. Hawataki kushare nini? Eh. Eh.
So unaweza kaa na yeye uone ameanza kufanya hivyo.
Eh. Eh.
Kuna kitu ingine unaonanga ametoa kwa mfuko anajiekea yeye
Eh. Inaitangwa inhaler.
sasa
Eh.
inakuanga ngumu kuwauliza ama kushika mtu msaidie.
Now ukiona mtu ako na hizo shida ya kupumua, muulize, "Are you asthmatic?" Na kuanga na asthma, anakuambia yes. Uko na inhaler, anakuambia iko kwa mfuko, aidha kunoldi kwa kichwa. Toa inhaler, angalia kama ime expire, inaweza kuwa ilibeba kitu ime expire. Unaona expiry date ni 2023 ama 2024, iko up to date. Funua cap. Sio ufungue kifuano wake, kifuano wake ishafunua. Pima wakati ana breathe in, unamwambia breathe in, out. Ukienda ku breathe in, una place one, una puff, unasemanga deliver the puffing, una puff one, unaambia funga mdomo for 2 seconds ama 3, hata yeye anajuanga. Ukimwekea moja, anafunga hewa for 3 seconds, eh? After that unapuliza tena 3 times. Ukideliver vizuri within 3 times atakuwa mzuri. Na kama hujadeliver vibaya utapata hata 20 10 times ukideliver na ifanyika ifatue ifanyi kazi. Any asthmatic attack Umejaribu hii na imekataa. Do manual one and then start going to hospital. Manual one tumesema ni gani? Manual management tumesema ni gani? Asante mtu wangu.
Yeah.
Asante baba. Manual ni gani? Sit the casualty and lean forward. There you seated. Then reassure them. Remind them how to breathe. At a count of three, breathe in and out. 1, 2, 3, breathe in. Out. Unapumua na mapua, si mdomo. Ni sawa? Okay? Yes, kuna mtu akona swali na watu naomba wafungue madirisha, kuna joto mingi sana. Swali madirisha bana. Kuna mtu mwingine akona swali hapa? In regards to first aid, yes. Management ya asthmatic attack, if you have an inhaler, help the casualty to take their own medication. Now, this is the inhaler ya casualty. Unapima wakati ana breathe in, una deliver the first puff. Okay? There unamwambia hold the air for only 3 seconds. Na because anatumianga inhaler, unapata ya kwamba ukimpea ya kwanza, the first dose ana hold. Ukifanya hivyo for 3 times ama 4, wakati unaendelea vizuri, the constriction itaisha. Assuming ana inhaler na trigger ni perfume. Now allow the casualty, instruct the casualty to sit and lean forward. Yaani anaketi venye umeketi unainama hivi. Now what is the trigger? Ni perfume, si ndio? Huyu amekuja na perfume, hatufai kumtoa kwa gari. What should you do? Cover, chukua jacket ama masai leso. Nguo yake unaweza mtoa, unamfunika naye hivi. Ukimfunika, now you want the perfume from our friend here isimfikie. Haiwezi kamfikia. Kama ni dust haiwezi mfikia. Kama ni baridi bado itamfikia kwa sababu kwanza baridi, kama ni baridi umecreate a warm air within the surrounding, right? Okay, good. Then from there, kama ni perfume haitamfikia. Then encourage the casualty to breathe at a count of 3, breathe in and out. 1, 2, 3, breathe in. So unapumua pamoja na yeye. Sawa? And then keep on reassuring. Why? Akistuka atakuwa unconscious, anaweza collapse. Na akicollapse sasa ataanguka chini na hutamwe. Sawa? Na mtu ako na asthma hafai kulalishwa chini. Tuko pamoja? Hello? Hello? Inaeleweka? Kuna swali? Na nikuulize, mtu akikula peremende ama chakula pale saa 6 amechoka, unafanyanga nini? Hakuna ujui. Atanyang'ana kukohoa mpaka ikatae, alafu anguke.